Asubuhi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na kualika katika Manyunyu ya Baraka. Naitwa Brian Nzioki, nikiamini ya kwamba umeamka salama na Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuwa pamoja na wewe. Naamini ya kwamba zaidi ya yote Mwenyezi Mungu amekubariki. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukapate kupokea neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na zaidi ya yote tukapate kusikia yale Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yetu. Hivyo basi nakuomba uchukue dakika zako chache ili tukaungane sote kwa pamoja.
Karibu sana mtazamaji wangu, ikiwa ni siku ya pili, siku ya Jumanne ambayo Mungu ametuamsha buheri wa afya, mimi na wewe, na ametupa nafasi nyingine ya kukutana katika runinga ya Undugu TV ili tuweze kuendelea na kujifunza neno lake. Jana tuliweza kujifunza kuhusu upendo wake Mungu kwa mwanadamu, na tuliweza kuona vile alitupenda hata akamtoa mwana wake wa pekee aliyetufilia msalabani, na tuliweza kuona ya kwamba hata wa leo anaendelea na kudhihirisha ule upendo wake kwetu. Tuliona alifanya haya ili tuweze kuwa na uzima wa milele. Hivyo basi ili tuweze kuwa na uzima wa milele, hivyo basi inatupasa kuishi na Mungu, na huyu Mungu milele na milele mpaka tudumishe mfano wake tungali hapa ulimwenguni. Ni kwa maana alituumba kwa mfano wake ili tukaweza kuishi na yeye milele na milele mpaka tudumishe na ule mfano wetu kwake, na tuonyeshe tuna mfano wake ili tuweze kuishi na yeye milele na milele. Basi jina langu ni Pastor Anthony Njagi Mutuku kutoka kanisa la Africa Brotherhood Church Iviani. Tuombe pamoja ili tuweze kusikia neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako. Ni kwa sababu ya asubuhi nyingine njema, siku ya Jumanne ambayo Bwana umeniwezesha kukutana mara tena na watazamaji wangu. Na kuomba wakati huu napoenda kunena ujumbe wako kwa watazamaji wangu, ili Jehova ukaninenee, ili nikaweze kunena na wapendwa watumishi wako. Jehova Mungu, naomba neno lako likaweze kutufunza, likaweze kutufungua macho, tujue jinsi ulivyo na jinsi ambavyo tunafaa kuishi kama wale ambao ulituumba kwa mfano wako, na kama wale ambao unataka waishi na wewe milele na milele. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Basi watazamaji wangu, siku ya leo tutaweza kujifunza kuhusu sasa mfano wa Mungu, mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa maana nimesema ya kwamba sisi wale ambao tulipendwa naye Mwenyezi Mungu, sisi wale ambao Mungu anataka tuishi na yeye milele na milele, inatupasa sasa kuonyesha ule mfano wake Mwenyezi Mungu tunapoendelea kuishi hapa ulimwenguni. Basi ni jinsi gani basi tutaonyesha mfano wetu, mfano wa Mungu ndani yetu? Tutawezaje kuonyesha mfano wa Mungu ndani yetu ili tujue na jinsi ya kuonyesha mfano wa Mungu na mfano wa Mungu uonekane ndani yetu? Mpaka tumjue kwanza huyu Mungu ni nani? Huyu Mungu aliyetupenda yeye akoje? Maana kwa kupitia kumtambua Mungu na kumjua vizuri ndio itatuwezesha ili sasa tukakae katika kuonyesha mfano wake kwetu. Jambo la kwanza, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Tunafaa kudumisha ule utakatifu ikiwa tuko na mfano wa Mungu ndani yetu. Ha? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yesu alipokufa msalabani aliweza Kutusafisha dhambi zetu kupitia damu yake iliyotiririka msalabani. Na hivyo basi, kwa maana naye Mungu ni mtakatifu na alituumba kwa mfano wake, kama vile tunasoma katika Mwanzo, tunasoma ya kwamba Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tuliumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Na nimesema ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Na hivyo basi, kama tuna mfano wa Mungu ndani yetu, mpaka tuishi katika utakatifu, yaani tujitenge na dhambi. Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema, nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Andiko hilo linatukumbusha ya kwamba Mungu ni mtakatifu na tumepakwa mafuta na yule aliye mtakatifu. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Kama vile yule alivyowaita, yule aliyetuita sisi, kama vile alivyo mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu. Haleluya! Na hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuonyesha ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunakaa kama Mungu, ni kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Tunakaa maisha ya kujitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile yule alivyokuita, alivyo mtakatifu, na wewe ukae katika utakatifu. Jambo la pili la kuonyesha mfano wa Mungu, Mungu ni wa kweli. Mungu ni wa kweli. Hivi ni kusema ya kwamba Mungu hawezi kudanganya. Katika Yohana sura ya 7 mstari wa 28, Biblia inasema, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli. Mungu ni wa kweli. Mungu hawezi kudanganya. Neno lake ni amen and amen. Vile amesema, amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kama vile Mungu alivyo wa kweli, na sisi tunafaa kusimamia ukweli. Ha? Katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia na ukweli. Yesu ni ukweli. Na hivyo basi, kama tuna mfano wa Mungu ndani yetu, mpaka ule ukweli ukadhihirike ndani yetu. Tusiwe watu wadanganyifu tu, tusiwe watu ambao wa kunena maneno ambayo hatutimizi, tusiwe watu wa kuweka ahadi ambazo hatuwezi tukazitimiza. Tunafaa kuwa watu wa kweli kama vile Mungu ni wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka na sisi tuwe watu wa kweli, wanaoongea ukweli, wasioweza kudanganya, wanaofuata ukweli pasipo udanganyifu wowote katika maisha yao. Mtu wa kweli ni mtu ambaye anaweza kuaminika. Mtu wa kweli ni mtu ambaye anaweza kuaminiwa na wengi. Hivyo mpendwa mtazamaji, kama unao mfano wa Mungu ndani yako, kama ninao mfano wa Mungu ndani yangu, mpaka tuishi kwa ukweli, tuondoe uongo maishani mwetu, tuondoe mambo ya ulaghai maishani mwetu, tuondoe kona kona maishani mwetu, na tukae na mfano wa Mungu tukiwa watu wa kweli.
Jambo la tatu, kuonyesha mfano wa Mungu ndani yetu. Mungu ni muumbaji. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tunasoma ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ni muumbaji, na tukiwa na mfano wa Mungu, tumeumbwa na huo mfano wa uumbaji ndani yetu. Tunafaa kuwa pia waumbaji. Kivipi? Unaona, Mungu alimuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu aliumba Adamu peke yake, na kupitia Adamu watu wamejazana ulimwenguni kote. Ni kwa sababu gani? Tumeumbwa na mfano wa uumbaji ndani yetu. Tumeumbwa na huo mfano wa kuongeza. Kwa hivyo mahali huko wewe mtazamaji wangu, inakupasa kuendeleza uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Mahali huko unafaa kuwa a productive person. Mtu ambaye anaweza kuleta faida, mtu ambaye ni creative. Katika kampuni ambayo umeajiriwa, mpaka kuonekane kukua kwa kampuni, ongezeko la mapato, ongezeko la miradi, ni kwa sababu umeumbwa na mfano wake Mwenyezi Mungu. Ninaposema kuongezeka, si kuzaa tu, bali mtu wa kuleta mabadiliko mahali huko, uwe na uwezo wa kuchipua mambo mapya na kubadilisha mji wako ambao unaishi. Ni kwa sababu tumeumbwa na mfano wa Mungu, na Mungu ni muumbaji, na sisi pia tunafaa kuwa na hiyo character yake Mungu ya uumbaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo lingine, Mungu ni mweza wa yote. Tukisoma katika Yeremia 32 mstari wa 27, Biblia inasema, je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Hii ni kuonyesha ya kwamba Mungu ni mweza wa yote. Basi nilikuwa nasema ya kwamba Paulo anasema katika Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu gani Paulo anasema haya? Kwa maoni yangu ninaona ya kwamba anasema hivi ni kwa sababu tumeumbwa na mfano wake Mwenyezi Mungu, na nimesema ya kwamba Mungu ni mweza wa yote. Kwa hivyo kama tuna ule mfano wa Mungu ndani yetu, ule uwezo wa utendaji, ule uwezo wa kufanya mambo tutakuwa nao, maana tumeumbwa nao, maana tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa tukiwa na huo uwezo. Tusijifanye wanyonge hapa na pale. Ukipewa jambo unasema uwezi, siwezi. Tumeumbwa na uwezo wa kufanya makuu. Ni kwa sababu gani? Tunao mfano wa Mungu ndani yetu, na Mungu ni mweza wa yote. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usijifanye mnyonge, usiseme siwezi, ukipewa siwezi. Kama unasema uwezi, ni kuonyesha ya kwamba hauna mfano wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mweza wa yote, na hivyo kudumisha kuonyesha mfano wa Mungu kwetu mpaka tuwe na ule uweza wa utendaji. Jambo la tano, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Hivi ni kusema ya kwamba yeye hana mwanzo, yeye hana mwisho. Katika Waebrania 13 mstari wa 8 tunasoma ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni Mungu. Mungu ni wa milele. Mungu habadiliki. Yeye ni yule yule tangu milele na hata milele, habadiliki. Zaburi ya sura ya 90 mstari wa 2 yake inasema ya kwamba na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hivyo Mungu ni wa milele.
Basi tukiwa tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, tunafaa kuonyesha mfano huu ndani yetu ili tuweze kuishi na yeye milele na milele, kama vile ulivyokuwa mpango wake tangu mwanzo. Alituumba kama vile yeye ni wa milele na milele, na sisi pia tuweze kuishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi milele na milele. Mpendwa mtazamaji wangu, hatukuumbwa tuishi muda mfupi tu na tuishie milele. La hasha. Mungu alitaka mwanadamu aliyemuumba aishi milele na milele. Na ndio sababu hata wakati alikosea, Mungu alitafuta njia, kama vile tuliona jana. Alitafuta njia, akamtoa Yesu mwana wake, akafa msalabani, ile ule mwanadamu alimuumba aweze kuishi na yeye milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umilele uko ndani yetu, unless wewe mwenyewe ujiondoe katika huo umilele. Na kujiondoa ni kujitenga na neno la Mungu, ni kukataa wokovu, basi utakuwa umejitenga na ule umilele ambao Mungu alituumba nao. Lakini kusudi la Mungu, kama vile yeye ni wa milele, anataka na sisi tuishi na yeye milele na milele. Nikimalizia, mtazamaji wangu, wewe ni swali nakuuliza. Wewe unao mfano wake Mungu? Unao mfano wake Mungu ndani yako? Tunapoelekea Pasaka ambayo inakuja very soon, mwezi huu, wiki ambayo inakuja, tunapoelekea hii Pasaka, jua ya kwamba Yesu alikufa msalabani ili turejeshewe mfano wake Mungu ndani yetu, ili turejeshewe mfano wake Mungu ndani yetu. Basi kama hujaokoka, jua ya kwamba Mungu anakupenda na anakuita kwake. Umwamini Yesu akuokoe ili uwe na umilele ndani yako. Kama umeokoka, tudumishe ule mfano wa Mungu ndani yetu. Tuendelee kukaa, tuendelee kuonyesha ya kwamba tunao mfano wa Mungu ndani yetu, ili hata watu wengi waweze kumuona Mungu ndani yetu, waweze kumtambua hata Yesu na waweze kumwamini. Ni kwa sababu wametuona tukiwa na mfano wa Mungu ndani yetu. Tukikaa katika utakatifu, tukikaa katika njia ya kweli, tukionyesha kule kumwamini Yesu Kristo ili tuwe na umilele. Na jambo lingine, Mungu ni upendo. Ni upendo. Tukae katika kuonyesha upendo, tukipendana sisi kwa sisi, ili ule mfano wa Mungu uwe ndani yetu. Kwa ajili ya Mungu kutupenda akamtoa mwana wake Yesu Kristo. Na sisi kama tuna upendo, mpaka tuonyeshe pia huo upendo kwa wenzetu, kwa kujitoa, kuwashughulikia, kwa kujitoa, hata kuwasaidia katika kazi zao, kwa kujitoa, hata wakati mwingine kuteseka ni kwa ajili ya maisha wengine, kama vile Mungu alifanya na Yesu mwana wake ili kutuokoa sisi. Hivyo basi, wapendwa watazamaji, inatupasa tuonyeshe mfano wa Mungu hapa ulimwenguni, ili watu wakitutazama wamuone Mungu. Watu wakikutazama wamuone Mungu. Hata wale hawajamwamini Yesu wawe na wanaweza kutamani kuokolewa, ili na wao warejeshewe mfano ule, na tudumishe ili mwisho tuweze kuishi na yeye milele na milele. Bwana wabariki sana watazamaji wangu kwa kunisikiliza, kwa kuchukua hatua kusikiliza neno la Mungu. Wacha Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu huyu ambaye alituumba kwa mfano wake akawabariki na akawatendee makuu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, unaishi milele na milele, ambaye wewe ni mtakatifu na ulituumba kwa mfano wako.
Ninakuomba Jehova Mungu ili ukatusaidie sisi watu wana wako, ili tukaweza kudumisha ule mfano uliotuumba nao. E Baba Mtakatifu, bariki mtazamaji wangu na msaidie kudumisha ule mfano wako ndani yake katika mahitaji ya kila mmoja. Bwana, nawaombea kwako ili waonekanie, nawaombea kwako ili wajalie. Jehova, tujalie amani katika nchi yetu, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama uko juu mbinguni. Neema yako itutoshe Jehova, ni kwa sababu wewe ni Mungu uliye wa kweli, Mungu uliye mweza wa yote, Mungu ambaye unatupenda na unatujali. Jina lako lihimidiwe, na ni katika jina lako kuu nimeomba na kuamini, amina. Hata tutakapokutana tena hapo kesho.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia, na zaidi ya yote tumeweza kufunzwa, na naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao mema katika nafsi yetu. Yetu ni kuweza kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na zaidi ya yote kuwa na imani, na imani ambayo iko na matendo, na imani ambayo itatuwezesha kuvuka mbele, na kuombea kwake Mwenyezi Mungu akulinde, akuongoze hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kushukuru kwa kuwa umekuwa maana sana katika nafsi yetu sisi kama wanaundugu, na zaidi ya yote kuweza kutembea pamoja na sisi katika kila shughuli ambazo tunafanya. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.